بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya usuli na tumefika katika fasli, asema Shekhe, faslun fi taarudhi lafdhaini. Fasli hii atazungumzia dalili mbili zikija zikigongana kwa dhahir taban, yani dhahiran zinakaa kama ambaye dalili zimefanya zimegongana, na ataeleza inshallah kwa namna nzuri. Na fasli hii pia imesomwa katika warakati, mtu aliosoma warakati, mtu aliosoma nadhmi warakati, fasli hii imetajwa na maelezo haya yametajwa na ni maelezo mazuri. Ni katika fasli utasema fasli nzuri sana katika usuli, na zinatufahamisha ama zinatuonyesha namna ambavyo maulama wamefanya kazi katika kujaribu kufahamu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani sio kuzungumza tu, la sio kuandika tu vitabu, lakini ni fahamu daqiq, fahamu ya ndani sana. Naam, asema Sheikh rahmatullah alayhi, faslun fi taarudhi lafdhaini, hiki ni kigawanyo katika kugongana kwa lafdhi mbili, kwa dalili mbili, kugongana, kuwe na mgongano, hii yasema hii na hii yasema hii, tafanya nini? Na maulama wanatuambia kwa uhakika huwa hakuna mgongano. Ugongano ni katika fahamu yetu. Kwa ajili fahamu ni kasir, mtu aweza dhani kuna nini, kuna ugongano, lakini kuna namna ya kufanya nini, jam'i baina dalili. Naam, na hii ndo fasli hii ndo utajua kuwa i'malu dalilaini aula min ihmalihima au ihmali ahadihima, kama tutakavyokuja kueleza inshallah. Asema Sheikh, idha taarada lafdhani, zikigongana lafdhi mbili, zikiwa kinyume lafdhi mbili, asema fala yakhlu imma an yakuna khassaini, basi haitokuwa isipokuwa zile lafdhi mbili, zile hadithi mbili, zile dalili mbili, zote ziwe ni khas, zote mbili ziwe ni khas, au amaini, au zote iwe ni am zile mbili, au ahaduhuma khasan wal akharu aman, au moja iwe ni khas na moja ni am. Yote hiyo atapiga mifano inshallah. Au kullu wahidin minhuma amman min wajhin, khasan min wajh, au kila dalili zile mbili ziwe ziko am kwa upande, yani nusu yake ni am, nusu yake ni khas, zote ziwe yani ni khas min wajh na am min wajh. Hiyo ni hali tuseme ngapi ametaja? Khasaini, zote ziwe ni khas, zote ziwe ni am, moja iwe ni khas, moja iwe ni am, na zote ziwe ni khas kwa upande na am kwa upande. Hizo ni hali nne amezitaja shekhe na atazifafanua hukumu za hali zote hizi. Asema shekhe, fa in kana khassaini mithla an yaqul, ikiwa zote mbili ni khas. Mfano aje aseme, hii mifano kwa hakika hakuna hadithi ambazo hii ni mifano tu ametoa ili ieleweke, ni mifano ametoa, hakuna nasi iko hivi ati hivi atakavyoitaja shekhe, la la la, la, lakini anatoa mfano ili ieleweke. Sasa waqisa ala qawli takun allama, waqisa ala dhalika takun ايش, takun allama. Akwambia shekhe, la taqtulul murtadda. Mfano hadithi ije la taqtulul murtadda, au nasi ije la taqtulul murtadda, usimue mwanamke aliyortadi. Waqtulul murtadda, na katika hadithi nyingine muweni yule mwanamke aliyortadi. Hapa si kuna mgongano. Hadithi hii yakwambia muue, hadithi hii yakwambia nini? Usimuue. Kama nilivyosema, hii ni mifano tu shekhe anapiga. Hadithi nyingine, na kwa hakika katika nuskha nyingine haikuandikwa almurtadda, imekuja almurtad, mwanamume yani. Lakini bora zaidi ni iwe almurtadda. Hapa nafikiri ndo asah, wallahu aalam. Asema shekhe, wasallu ma la sababa laha inda tului shamsi. Mfano mwingine akwambia hadithi, tuje tupate nasi mbili. Moja yakwambia sallu ma la sababa laha inda tului shamsi, swalini ile swala ambayo haina sababu wakati jua lafanya nini, la chomoza. Aha.
Wala tusallu ma la sababa laha inda tului shamsi. Kisha upate hadithi nyingine yakwambia la tusallu, musiswali. Kwa hivyo hadithi moja yakwambia swalini, hadithi nyingine yakwambia usifanye nini? Usiswali. Hapa pia baadhi ya nuskha kuna makosa, na hii ni makosa wadhih, yani hakuna wasiwasi. Utaona baadhi ya nuskha imeandikwa wasallu ma laha sababun inda tului shamsi. La, hii ni makosa, hii ni makosa. Ingefaa kuwa wasallu ma la sababa laha inda tului shamsi. Hii ndio sahihi. Kwa hivyo hadithi ya kwanza kwambia swalini, hadithi ya pili kwambia msifanye nini? Msiswali. Na zote ni khas. Ona ile la taqtulul murtadda ni murtaddi tu, ni murtad wa kike, ile ni khas. Kisha hapa akwambia swalini swala aina fulani, swala ile ambayo haina sababu, ile ni khas. Zote hizi mbili ni nini? Ni khas. Kwa hivyo akwambia fahadha la yajuzu an yarida illa fi waqtaini. Basi asema hii aina ya kwanza zote mbili ziwe khas, haifai kuja, haitufai sisi kupata hadithi kama hii ama nasi kama hizi illa fi waqtaini, isipokuwa katika nyakati mbili tofauti. Kisha hukumu yake nini? Akwambia wayakunu ahaduhuma nasikhan lil akhar, na inakuwa moja ya zile hadithi mbili ni nasikh ile ya pili, yani moja imefuta ile ya kwanza, ile iliyotangulia imefutwa. Ndio akwambia fa in urifa tarikh, ikijulikana tarehe, yani tarehe ya hadithi ya kwanza na ile hadithi ya pili, gani imekuja mwanzo, gani imekuja pili, tutakwambia hukumu yake ni nini? Nusikha al-awwalu bithani, ile ya kwanza itafanywa naskhi kwa ile ya pili, yani ile hadithi ya pili itakuwa imefuta hukumu ya kwanza. Kwa hiyo lau mfano ambao amepiga Sheikh rahmatullah alayhi asema sallu ma la sababa laha inda tului shamsi, labda hiyo ndio imekuja mwanzo, kisha hadithi nyingine ikaja akasema la tusallu, ni mfano yote ni mfano, asema la tusallu ma la sababa laha inda tului shamsi. Tunasema hii ya pili ni nasikh, yani ni kifutio, imefuta ile hadithi ya kwanza. Kwa hivyo tutafanyia kazi hadithi ya pili peke yake. Sawa? Asema shekhe wa illam yu'raf, na isipojulikana, yani tarehe ya hizi hadithi mbili isipojulikana, hatujui ipi ndio imetangulia na ipi imechelewa. Asemaje shekhe? Wajaba tawaqquf, lazima tufanye tawakuf, yani tusije tukatoa hukumu. Maanake utatoa hukumu kwa dalili gani? Hadithi zenyewe zagongana. Wajaba tawaqquf, lazima sisi tufanye nini? Tufunge midomo, tusieleze, tusifanye chochote. Haifai kufanya tarjihi mpaka tupate kitu kingine cha kufanya tarjihi. Tukipata dalili nyingine ama namna nyingine ya kufanya tarjihi, marhaba, haina neno. Lakini kwa sasa hali hii iliyoko, basi hatutofanya nini? Hatutofanya tarjihi. Kwa hivyo mfano ile hadithi ya kwanza la taqtulul murtadda na waqtulul murtadda. Hadithi ya kwanza imekwambia la taqtulul murtadda, au nasi ya kwanza afwan, tuseme hadithi, tuseme nasi ya kwanza imekwambia la taqtulul murtadda, na lafdhi ya pili ikakwambia waqtulul murtadda au uqtulul murtadda. Tufanyeje? Tutakwambia hapa wewe usifanye chochote, kuna tawaguf ikiwa haijulikani tarehe. Ikiwa haijulikani tarehe kuna nini? Kuna tawaguf, tunanyamaza, hatuendelee. Kwa hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili ya kwambia shekhe, sasa kidogo kila hali zinazokuja zinakuwa kidogo na ugumu ama na maelezo mapana kuliko hali ilo tangulia, kwa hivyo inahitaji kidogo tarkizi. Asema shekhe rahmatullah alayhi, hali ya pili, wa in kana amaini mithl an yaqul, asema na ikiwa zote mbili ni am, ona hizi zilizotangulia ni khas, ona yule tumesema ni mwanamke aliortadi ni khas, na hapa tukaja na yule ile nasi ya pili ama ile lafdhi ya pili ni swala ambayo haina sababu. Ona ile ni swala aina fulani, si swala yoyote, si am. Sasa hapa ikiwa ni am, sasa akwambia Sheikh rahmatullah alayhi, wa in kana amaini mithl an yaqul, na ikiwa zote mbili ni am, mfano wa kusema man baddala dinahu faqtuluhu. Ni mfano wa lafdhi, mtu aliobadilisha dini yake basi muweni. Kisha kuje lafdhi nyingine iseme wa man baddala dinahu fala taqtuluhu, na yule aliobadilisha dini yake musimuue. Angalia hadithi ya kwanza kwambia aliobadilisha dini muweni. Nasi ya pili ama lafdhi ya pili, mimi naghafilika nasema hadithi ambapo hizi si hadithi. Okay, hiyo man badala dinahu ni hadithi, lakini kikawaida hapa shekhe anapiga tu mifano, kisha wewe utakwenda utafanya kiasi kwa nususi zilizokuja nyingine za sheria. Anasema lau lafdhi itakuja man badala dinahu faqtuluhu, mtu aliyobadilisha dini yake basi muweni. Kisha lafdhi nyingine ije kinyume chake, man badala dinahu fala taqtuluhu, yule aliyobadilisha dini msimuue. Tufanye nini? Shekhe asema, angalia, asema la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah wasallu inda tului shamsi. Atoa mfano mwingine, swalini wakati wa kuchomoza kwa jua.
Kisha lafdhi nyingine ije iseme wala tusallu inda tului shamsi, wala musiswali wakati wa kuchomoza jua. Ona hapa sasa kuna mgongano, lakini hizi ni am. Pale ametaja alobadilisha dini yoyote, man badala dinahu. Hapa pia ametaja ni swala yoyote. Katika mifano ya kwanza ilikuwa ni alobadilisha dini mtu wa kike, yani mwanamke, kisha akazungumzia swala ambayo haina sababu. Hapa swala imekuwa ni swala yoyote. Hapa swala imekuwa ni swala yoyote. Tamam. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wala tusallu inda tului shamsi fahadha in amkana isti'maluhuma fi halaini istumila. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, basi hii ni ambayo zote mbili ni am, ikiwa itawezekana zote sisi tuzifanyie kazi katika hali tofauti tofauti. Angalia, katika hali tofauti, yani hii imeteremshwa katika hali fulani ile ya kwanza, na ya pili imeteremshwa katika hali nyingine, basi tutafanyia kazi hivyo. Istumila, itafanyiwa kazi hivyo. Angalia, asema fahadha in amkana istimaluhuma fi halaini, yani ikiwa zote hizi hadithi ya kwanza ama ile lafdhi ya kwanza tutaibeba kuwa imekuja kwa hali fulani, na lafdhi ya pili tutaibeba kuwa imekuja kwa lafdhi nyingine, basi asema tutafanya nini? Zitatumika katika hali kama hiyo. Asema kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zifikie yeye. Asemaje? Khairu shuhudi man shahida qabla an yustashhad. Angalia, mbora wa wenye kutoa ushahidi ni yule aliotoa ushahidi kabla ya kuambiwa, kabla ya kuitishwa ushahidi. Hii ni hadithi. Hii sasa ni hadithi. Kama gala sallallahu alaihi wa sallam, khairu shuhudi, mbora mwenye kutoa ushahidi, man shahida, ni yule aliyoshuhudia, kabla an yustashhad, kabla aitishwe, kabla aambiwe atoe ushahidi. Hii ni hadithi. Wagala, na pia bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema hadithi nyingine ambayo ni sahihi pia, asema bwana Mtume, sharru shuhudi, haya, muovu wa wenye kutoa ushahidi man shahida, ni yule aliyoshuhudia, kabla an yustashhad, kabla ya kushuhudishwa. Angalia ya hadithi ya kwanza yakwambia mbora wa mwenye kushuhudia ni yule ambaye ameshuhudia kabla ya kushuhudishwa, yani hajaambiwa atoe ushahidi, amekwenda kutoa, yule ni mbora. Hadithi ya pili yakwambia muovu wa mwenye kutoa ushahidi ni yule mwenye kutoa ushahidi kabla ya kufanya nini? Kabla ya kushuhudishwa. Angalia sasa, unaona hadithi ni kama zinagongana. Sasa tuelewe, angalia maswahaba maulama wasemaje? Asema fagala ashabuna, wakasema ashabuna, yani maulama wetu wa madhhabu ya Imam Shafi, asema al-awwalu mahmulun alayhi idha shahida wa sahibu al-haqqi la ya'lamu anna lahu shahidan. Asema hadithi ile ya kwanza iliyosema kuwa khairu shuhudi, kuwa mbora mwenye kushuhudia ni mtu ambaye anatoa ushahidi hata kabla ya kuitishwa, kabla ya kuulizwa. Asema mbora wake, maana yake hii al-awwalu mahmulun, hii ya kwanza inabebwa, yani inafahamika kuwa idha shahida, yule mtu akishuhudia, yule mwenye kushuhudia akashuhudia pamoja na kuwa, yani hali ya kuwa sahibul haqi, yule mwenye haki, la ya'lamu anna lahu shahidan, yule mwenye haki maskini hajui kama kuna shahidi. Yani mfano Zaid minan nas amekwenda kwa kadhi, ameshtaki, ataka kitu chake sijui nini, amesema haki yangu, Amri amechukua haki yangu nini nini. Kisha akaja na huyo Zaid kushtaki, hajui maskini kama Bakri ni shahidi, hajui kama Bakri ameona lile tukio, anajua haki ni ya nani, hajui. Basi Bakr akaja akatoa ushahidi bila kuitishwa. Ah, huyu ni khairu shuhudi. Huyu ni nini? Huyu ni khairu shuhudi. Asema shekhe, fa innal aula, kwa sababu bora zaidi, aula afanye nini? An yashhada, bora ni huyu atoe ushahidi, wa in lam yustashhad, hata kama hatoitishwa kutoa nini? Kutoa ushahidi. Kwa sababu gani? Liyasila almashhudu lahu ila haqihi, ili yule ambaye anatolewa ushahidi, yani ushahidi utamfaidi, ili huyu mwenye kutolewa ushahidi kuwa ni haki ni yake, afike kwenye haki yake, aifikie ile haki yake. Ndio maana Bwana Mtume akasema khairu shuhudi man shahida qabla an yustashhad. Kisha asema shekhe wathani, na ile hadithi ya pili ambayo ni sharru shuhudi, asema hadithi ya pili mahmulun alayhi, inafahamika kuwa idha ulima au idha alima, afwan, idha alima man lahu alhaq, ni yule mwenye haki ajue, akijua yule mwenye haki akiwa anajua anna lahu shahidan, ajua kuwa yeye ana shahidi, yule mwenye kwenda kushtaki. Sasa hali ile ile Zaid na Amr, Zaid amekwenda kumshtaki Amr, na yule Zaid anajua anao shahidi. Sasa Bakr ni shahidi na Zaid yajua kuwa Kuna mashahidi. Basi Bakr akaenda akatoa ushahidi bila kuambiwa. Ah, huyu sasa ni sharu shuhudi, huyu ni mwovu wa mashahidi. Asema shekhe, fala yajuzu lishahidi, basi haifai kwa huyu shahidi an yabda bishahada, aanze kutoa ushahidi kabla an yustashhada, kabla afanye nini? Kabla atolewe ushahidi. Haifai, haifai mtu aje afanye nini? Aje huyo ati atoe ushahidi, si ati atolewe. Haifai huyo aje atoe ushahidi pamoja na kuwa yule nini mwenye haki anajua mimi nao mashahidi si, basi haifai kwa mtu kwenda kutoa ushahidi kabla ya kuulizwa, angoje paka aulizwe inshallah. Tamam. Kwa hivyo hapa nafikiri iko wazi kuwa hadithi ambazo ziko namna hii zinabebwa katika hali tofauti tofauti. Kisha asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa in lam yumkin istimaluhuma, na ikiwa haiwezekani ati tukaja tukafanyia kazi katika hali tofauti tofauti, yani hatuwezi ati tukasema hii imekuja kwa hali fulani na ile ya pili imekuja katika hali tofauti. Lau haiwezekani tukafanya hivyo, basi asemaje? Wajaba tawaqquf kaljismi alladhi qablahu. Wajaba tawaqquf, ni lazima tufanye nini? Tuwe na tawakuf, tusimame pale, tusije tukatoa hukumu, tusiseme hadithi hii maana yake ni hii hadithi, maana yake haiwezekani. Kwa hivyo tunafaa kufanya nini? Kunyamaza. Kalqismi alladhi qablahu, kama kile kigawanyo kiliotangulia. Kigawanyo kiliotangulia, ai idha inkana khassaini, ikiwa kigawanyo kiliotangulia tulisema ikiwa zote mbili zile ni khas, wajaba tawaqquf. Ikiwa hakuna, lakini wajaba tawaqquf wakati gani? Wajaba tawaqquf ai ila an najida almurajjih. Wajaba tawaqquf yani ni lazima tusimame, tusitoe hukumu mpaka tuje tupate murajjih, yani tupate dalili nyingine ambayo labda itatuonyesha kuwa ya kwanza ndo sahihi zaidi, ya pili ni dhaifu, au labda ya kwanza ni nasikh, ya pili ni mansukhi, wa hakadha. Tumeelewana? Kisha asema shekhe, wa in kana ahaduhuma amman wal akharu khasan. Inshallah tutaendelea katika darsa inayofuata. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.